Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwaka huu Tulia Trust itakuwa inakamilisha miaka 5 tangia ianze kazi. Naamini wakati huo tutazungumza mambo mengi, lakini kwa kifupi ninawashukuru sana yale yote mlioyazungumza, wale ambao wamepita hapa sikusudii kuyarudia, na kwa sababu huwa sio utamaduni wa mtu kujisemea mwenyewe. Kwa hiyo yote walioyasema ninawashukuru sana, kila mtu kwa nafasi yake. Lakini yale ambayo yananihusu pengine niyazungumze hayo kwa haraka zaidi. Leo tumekusanyika hapa, tutatoa tuzo kwa walimu, tuzo kwa shule na tuzo kwa wanafunzi waliofanya vizuri. Lakini mwaka huu zimeboreshwa zaidi. Niwapongeze sana kamati ya maandalizi, wameboresha kwa maana ya kwamba shule ambayo imeenda hatua mbele, hata kama haikuongoza, haikufaulu vizuri, lakini kama imetoka pale ilipokuwa zamani imesonga mbele, basi hiyo shule inapata tuzo. Na hapa mkurugenzi amemwahidi mwalimu mkuu wa St. Francis kwamba mwakani anayo milioni yake. Sasa mimi nikawa nateta pale na mkuu wa mkoa, hivi milioni ni ya shule yoyote itakayokuwa ya kwanza mkoa au wote tushakata tamaa, tushaona huku tunaongozewaga tu na St. Francis? Mkurugenzi bwana, ile ahadi yako ile uongeze na nyingine pale, ili shule tutakazokuwa tumejitahidi, maana na sisi tunataka tuwapite St. Francis. Tuna mpango huo, yani sione hivi, tuna mpango huo wa kuwapita St. Francis. Kwa hiyo tukiwapita, naamini ile milioni kwa mama itaenda, kwa sababu ameahidiwa binafsi, lakini ile milioni itakuja na huku ambako mwalimu mkuu wake atakuwa ameongoza Tanzania nzima. Jamani, tuwe tunapiga makofi, tunaomba zawadi ziwe nyingi. Lakini pia jambo lingine ambalo mimi ningependa kulizungumzia ni la walimu wale wanaostaafu. Imetajwa hapa shule ya sekondari Iyunga kwamba walimu wa ufundi wengi wanastaafu, na kwa hivyo wanafunzi wanakosa walimu wa kuwafundisha. Mimi nitaka nilete ombi kwako mkurugenzi, wakati hizo ajira zikisubiriwa, wale waliostaafu wabaki pale, kwa sababu la sivyo shule yetu itakuwa haifanyi vizuri. Wale waliostaafu waendelee kufundisha, wewe tafuta namna, kwa sababu sisi walimu tunakuamini sana. Zile sifa zote zilizotoka hapa sisi wote tunakubaliana nazo, na wewe tunajua unatuelewa sana tukileta habari za elimu. Sasa ili shule yetu ya Iyunga iendelee kufanya vizuri, hasa kwenye eneo la ufundi, wale walimu wanaostaafu kama hawajaajiriwa wengine, utusaidie namna jiji lichukue jukumu hilo ili watoto wetu waendelee kufundishwa na shule ya Iyunga ifanye vizuri, lakini pia wanafunzi wetu wafaulu vizuri. Lingine ambalo limezungumzwa ambalo ningependa kulizungumzia ni kuhusu mashine ya kudurufu. Sasa hapa nilikuwa nafundishwa na mtaalamu wa Kiswahili, urudufishaji, mashine ya fotokopi, kwamba tunahitaji mashine ya fotokopi kubwa ili watu wanaenda hapo kuzalisha mitihani. Hili nimeshazungumza na mkurugenzi, mpigieni makofi jamani. Kasusura oye! Kwa hiyo hili yeye ataangalia utaratibu mzuri na mtataarifiwa, kwa sababu chama cha walimu kiko hapa, wataangalia utaratibu mzuri, lakini kwa sasa watatusaidia mitihani idurufiwe pale kwao, kwa sababu yeye anayo hiyo mashine kubwa. Kwa upande wa jiji wanayo hiyo mashine kubwa, wakati anatazama tazama huko na sisi tukitazama kwingine, shule ambayo ina mitihani inaweza kwenda pale kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini pia leo hii tutagawa printer. Kwa hiyo ziko shule ambazo itabidi wafanye wao wenyewe kule, sio lazima kila mtu aende jiji, si ndio jamani? Lakini kwa sababu hazitoshelezi mahitaji yetu ya shule za sekondari 55, basi tunajaribu kuangalia namna ya kufanya hiyo kazi kwa sasa. Na changamoto iliyokuwa imetajwa hapa ni ya mitihani ya mobo. Sasa ile mitihani mingine sijajua mnatumia utaratibu gani, lakini ambayo tumezungumza na mkurugenzi ni kuangalia huo utaratibu ambao utatusaidia mitihani ile inayozalishwa kwa wingi ikazalishwe pale, kwa sababu ipo hiyo mashine. Lakini pengine kwa mgeni rasmi yuko hapa atasema neno, anaweza akasema ihamie pale kwenye shule ya sekondari Samora Machel ambapo ndio kazi inafanyika pale.
Kwa hiyo ndo atakuwa amesema jamani, mimi nimeshamwomba mkurugenzi. Alafu jambo lingine ambalo ningependa kulizungumzia ni la huu ulinzi mashuleni, lakini pia chakula cha mchana. Jamani, chakula cha mchana ni jukumu la mzazi. Chakula cha mchana ni jukumu la nani? Mzazi. Sasa hapa sisi tuko walimu, lakini sisi viongozi wa kisiasa tutajitahidi kuzungumza na wazazi, na chifu amezungumza hapa, wawape watoto wao chakula cha kwenda nacho shule, kwa sababu kama angebaki naye nyumbani, si angekula huyu mtoto, angemwacha akae na njaa. Sasa akienda shule, kwa nini anataka kule ashinde na njaa? Serikali inatoa elimu bure. Sasa ada hulipi, unanunua tu uniform, hata chakula hutaki kumlisha mwanao kweli jamani? Kweli nayo tunataka kabisa siku moja Mheshimiwa Magufuli aseme sasa chakula mtakikuta shule. Sasa sisi wazazi tutakuwa tunafanya kazi gani? Ama hatutaki heshima nyumbani jamani? Tutaacha sasa hata kuamkiwa. Maana sasa watoto wetu wanalala njaa. Tutoe chakula kwa watoto wetu. Hata sisi wakati tunasoma jamani, zamani shule ikiwa mbali, mama anakufungia chakula unabeba kwenye begi. Maana hata sisi walimu si ni wazazi jamani? Au wazazi sisi tunawapa watoto wetu chakula, tunaongelea wazazi ambao hapa hawapo. Ni jukumu letu kama wazazi kuwapa watoto chakula. Kwa hiyo na hilo tulifanye kwa uaminifu kabisa. Na sisi kama walimu tuendelee kuhimiza wazazi. Kuna changamoto za hapa na pale, lakini ni jukumu la mzazi. Ndio maana tunawatia moyo watu wazae, lakini uzae wale unaoweza kuwahudumia, si ndio jamani? Ukiwa hodari wa kuzaa, hodari wa kulisha, hodari wa kulea, si ndio jamani? Walimu oye! Walimu safi. Hili la ulinzi sasa hili ni kweli ni wazazi wanaweza kuchangia, lakini nadhani kwa sababu limezungumzwa hapa, sisi viongozi wote tupo, ni kuangalia namna ya kuboresha, kwa sababu vifaa hivi vinavyoletwa huko mashuleni alafu tena vianze kuibiwa kidogo itakuwa shida. Kwa hiyo tutakuwa badala ya kuendelea mbele tunarudi nyuma. Ni namna ya kuangalia pengine na mkurugenzi na kuangalia namna michango inavyoweza kuendeshwa ili shule ziwe na ulinzi. Jambo ambalo pia ningependa kulizungumzia ni lile ambalo nimeombwa kwa ajili ya kukutana na viongozi wa ngazi mbalimbali za walimu. Nimetajiwa hapa wakuu wa shule na walimu wakuu, lakini pia waratibu wa elimu na maafisa elimu. Tutafanya hivyo, tutatengeneza wasaa mzuri ili tukutane tuweze kujadili changamoto zilizopo na namna ya kusonga mbele. Jambo lingine ambalo ningependa kulizungumzia kabla sijazisema tuzo zitakazotoka leo ni kwamba kwa mwaka huu, kwa sababu kama nilivyosema tunamaliza miaka mitano, lakini tunatamani na kama tulivyosema mwaka jana, kwa sababu mwaka huu pia imeandaliwa na inaenda vizuri na naamini tutamaliza vizuri, maana yake sasa tumekomaa, tunaweza kupanua mipaka. Naona mwenyekiti wa chama cha walimu Mbeya Jiji alikuwa anaona kama zinataka kukimbia hivi. Hazikimbii, hapa ndo kitovu chenyewe, alafu wengine wote watakuja hapa. Walimu oye! Kwa hiyo kwa mwakani zawadi zitatolewa kwa wilaya zote za mkoa wa Mbeya, kila watu walivyofaulu kwenye maeneo yao. Kwa hiyo shule pamoja na wanafunzi pamoja na walimu waliofanya vizuri kwenye hizo wilaya wote tutakutana hapa. Tofauti tu ni kwamba walimu wote wa Mbeya Jiji watakuwa wanaalikwa, kule kwingine sio walimu wote wataalikwa, kule wataalikwa wanaofuata tawala. Kwa hiyo tutaongeza wigo wa kutoa hizi zawadi, na hapa nimeambiwa viongozi wa chama cha walimu kutoka hizo wilaya zingine wapo. Kwa hiyo naamini watachukua hii kama changamoto, lakini pia motisha ya kuwafanya wafanye vizuri zaidi, ili pengine tutakapotoa sasa shule bora kwa mkoa, yumkini itatoka kwenye wilaya yako. Jamani, tuwapigie makofi St. Francis. Anaposema shule bora itatoka, naona mama pale anaona huyu mama ana nini jamani. Tunatamani shule nyingi zifanye vizuri. Tunatamani shule nyingi zifanye vizuri, lakini pia kuna Gani ili tuweze kufupisha muda, lakini hata hizo wilaya nyingine tutaanza kwanza na zoezi la tuzo, halafu miaka ifuatayo Mwenyezi Mungu akitubariki na akiendelea kututunza tukawa wazima, basi tutafanya hivyo kwa upande wa michezo, walimu wilaya nyingine. Lakini kwa mwakani tutaanza na tuzo, ila hapa Mbeya Jiji mwaka huu tutaendelea na ligi ya walimu ambayo itazinduliwa leo kwenye viwanja vya TIA. Na wote mnakaribishwa, hata wale ambao mmetoka wilaya nyingine, ili muone tutakapowafikia mambo yanakuwa vipi, ili msiwe wageni kwenye masuala kama haya. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mgeni rasmi, tuzo zitakazotolewa leo hazina tofauti sana na za mwaka jana. Kama nilivyozungumza, ya maboresho yaliyofanywa ni hayo ya kuongeza ngazi nyingine ambayo shule ambayo pengine ilikuwa ya mwisho mwaka jana imepanda kidogo, basi inapewa pia zawadi ili wazidi kupanda, na zingine ambazo watakuwa wamefanya uzembe watashuka. Lakini jambo lingine, mwaka huu zitatolewa printer na haziko nyingi sana. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana mfuko wa mawasiliano, wametupa printer 5, lakini pia tumepewa printer 2 na TBL. Kwa hiyo printer hizo zitagawiwa leo kama sehemu pia ya kuboresha mazingira ya elimu Mbeya Jiji. Sasa hizi printer kwa sababu ziko 7, tulijaribu kuangalia zitagawiwa katika shule zipi, na sisi kwa sababu kama walivyosema wengine waliotangulia hapa, nilikuwa nafundisha sheria. Sasa mwanasheria unaweza ukawa hakimu, unaweza ukawa jaji, unaweza ukawa mtoa haki, wale wa mahakama za rufani. Kwa namna hiyo hiyo, hata namna hii ya kuendesha hivi vituo tunatamani kuweka namna ambayo hakuna mtu atasema mbona hii sijaielewa vizuri, hii imeingiaje hapa wakati ilikuwa ya kwangu ndio iko mbele. Kwa hiyo vigezo hivi vile vingine wote tunavifahamu, vinarudiwa hivyo hivyo. Lakini kwa upande wa shule, kuna wale ambao shule zao zimeongoza kidato cha 6, kuna ambao zimeongoza darasa la 7, lakini leo tutatoa kwa kidato cha 4 kwa sababu wanafunzi ni wengi zaidi. Sawa jamani? Kwa hiyo hicho ni kimoja. Kwa hiyo kama wewe ni wa msingi tayari hapo umeondoka, na wa form 6 umeondoka, tumebaki na kidato cha 4. Kidato cha 4 pia tutawaondoa shule za binafsi kwa sababu ni chache printer. Tungetamani kila mtu apewe, lakini kwa kuwa printer ni chache, wale wa binafsi tunawaondoa kwa sababu wao pia miundombinu yao ni mizuri zaidi kuliko shule za sekondari za serikali. Na kuna shule mbili zinaingia hapo, sio kwamba zimefaulu vizuri, na nizisemee sababu kabisa, na nimejiandaa kwa sababu mimi sipendi malalamiko. Napenda watu tuwe na amani. Kwa hiyo shule zitakazopata printer ni Iyunga Sekondari, Mbeya Day, Itezi Sekondari, Iganzo Sekondari na Kalobe Sekondari. Sasa hizi ni zile shule ambazo zimeongozana kwa ufaulu. Sasa kuna shule mbili hazimo kwenye hiyo orodha ya ufaulu, lakini zimepewa printer, na ndio niseme sababu zake. Shule mojawapo ambayo itapewa printer ni Lyoto Sekondari. Sasa Lyoto Sekondari haiko kwenye orodha ya kufuatia hapa Kalobe, lakini wanapewa kwa sababu moja, wana wanafunzi wengi sana. Pili, wanaye mwanafunzi ambaye alienda kutuwakilisha kama nchi kwenye mashindano ya TEHAMA, alitoka Lyoto Sekondari. Kwa hiyo akatufanya Mbeya Jiji tumetoka kimasomaso Lyoto Sekondari, lakini pia nchi alitoka Lyoto Sekondari. Kwa hiyo wao watapewa printer kwa sababu hiyo. Wengine ambao watapewa printer ni Samora Machel, kwa sababu wao kile ni kituo cha watu wengine ambao hawana kompyuta ama hawana printer, wanaenda kuprinti mitihani pale. Kwa hiyo sio kwamba wako kwenye orodha ya ufaulu sana, lakini wao wanapewa kwa sababu ni sehemu ambayo sisi sote tunaenda kupata huduma pale. Vigezo hivyo mmekubaliana navyo, hamjakubaliana navyo?